Akhui,
Nilikuwa nataka unijuze jambo.
jambo gani hilo? Niambie.
Nilikuwa nataka unijuze fadhila za swala ya jamaa.
Aha, mashallah akhui. Akhui, kwanza sisi Waislamu, hasa sisi Waislamu wa kiume, tumehamasishwa tusali sala za jamaa katika misikiti, na jamaa ina faida kubwa sana. Miongoni mwa faida zake, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sala ya jamaa ni bora kuliko sala ya mtu mmoja, yani daraja 27. Mtu akisali nyumbani mwanaume anapata daraja moja, akienda msikitini akasali sala ya jamaa anapata daraja 27. Umeona ubora wa fadhila sala ya jamaa. Hali kadhalika natumia fursa hii kunasihi umma mzima bikamiliha, hasa wale Waislamu wa kiume ambao tumehimizwa kusali msikitini, tuwahi misikitini kusali sala za jamaa, kwani kule kuwahi kwetu kusali sala za jamaa itatufanya sisi tupate fadhila kama hizi. Tusali sala ya jamaa tukiwa misikitini. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.
Mkono kwa mkono hadi peponi.